I don't know. You want to read me a story? Turn it around. Let me see the front.
So I'm going to read for you.
Okay.
Once upon a time, there was ants in the garden that planning.
Mm-hmm.
Then they write the papers. They don't write everything. What you do, what you're wrong. Your wrong is so bad. You don't even do what you are doing.
Is that all, Mama?
No, it's not.
Okay, so you want me to see the images. All right, continue. I love it.
No, it's not done.
I know it's not done. Can you continue? Girl, the struggle is real. Just read the book.
Tiffa amekuwa ni mtoto ambaye anamfanya Zari the Boss Lady kuona maisha yake ya kwamba yako vizuri zaidi na anajivunia zaidi. Alafu pia ina saundi mzuka sana kwa sababu ni mtoto wa pekee kabisa katika maisha ya Zari wa kike. Yaani ana wakaka wengi sana, lakini amefanikiwa tu kuwa dada ambaye ni pekee katika familia nzima ya mdada Zari the Boss Lady, na katika maisha yake yote hayo akujaliwa mtoto wa kike, lakini Tiffa amekuwa ndiye mtoto wake na anamwangalia sana. Tunaweza tukasema kwa design moja ama nyingine ya kwamba Tiffa ana bahati sana, ni mtoto wa bahati. Tunasema hivyo kwa sababu uhalisia unaonekana na ni kitu kilichopo. Ukiachilia mbali ya kwamba sasa hivi maisha yake yote Tiffa ameishi South Africa na kaka zake pamoja na mama yake. Ukiachilia mbali ya kwamba baba yake ambaye ni star mkubwa sana wa hapa TZ, tunamzungumzia Diamondplatnum, mkuu mbali na mtoto huyu hapa Tiffa. Lakini all in all ni kwamba malezi ambayo anayapata kwa mama yake yanatisha kinomanoma, alafu ni mazuri sana. Kila mmoja ana appreciate kile ambacho Zari the Boss Lady sasa hivi anazidi kifanya juu ya watoto wake, sana sana kwa Tiffa. Tunafahamu mtoto wa kike ukimfundisha maadili mazuri, basi anakuja kuwa pia mtu mzuri na anakuwa na tabia pia kama ya wewe hapo mama yake ama mlezi ambaye anamtazama kwa wakati huo hapo na kumfundisha kila kitu. Imekuwa ni design fulani hivi kama Zari the Boss Lady amekuwa amezidi kutisha kinomanoma, kwa sababu huwa anamfundisha mwanae Tiffa vitu vizuri zaidi, akihakikisha kabisa ya kwamba anamstiki yeye anavyohitaji. Kama ni mausafi huwa anamfanyisha, yani anamfundisha jinsi gani ya kufutafuta nini na kupanga, kuweka kila kitu fresh ikiwa ni weekend. Sasa siku ya jana aliweza pia kuweka kitu kingine ambacho kilifanya watu wastaajabu, ikawa inazidi kumake headline zaidi katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akivutiwa na kumpongeza Zari ya kwamba kweli ni mwanamke ambaye anazidi kujitahidi na kufanya vizuri kwa watoto wake, sana sana kwa Tiffa. Watu wakampongeza sana kwa jinsi ambavyo anamkuza mtoto yule, malezi anayompa Tiffa bana, hapana star ambaye anaweza kumpatia mtoto wake maisha kama hayo hapo. Ni kweli kuna macelebrity wengi sana ambao wana watoto, tunawafahamu wengi sana, lakini tunaweza tukasema Zari the Boss Lady, kuachilia mbali ustaa ambao wanao, jinsi wanavyoishi maisha yake, lakini anahakikisha kabisa kwamba watoto wake wanalelewa katika maadili mema sana sana, akihakikisha kwamba wanapata elimu na pia katika misingi ya dini pia wako, akiwafunza vilivyo. Mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na jinsi ambavyo Zari sasa hivi analelea watoto wake, sana sana Tiffa akihakikisha kabisa anamlelea vizuri, na aliweza kuposti clip moja ambayo ilizidi kudhihirisha ambayo tunazungumzia kwamba malezi ya Zari si ya kitoto, ni mwanamke ambaye ni kweli ni celebrity, ana mambo mengi, ni mtafutaji, ni mwanamke ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana. Kila ustaa ambao mwanamke anatakiwa kuwa nao, yani kila sifa ambayo mwanamke anatakiwa kuwa nayo, mwanadada yule anayo. Lakini sasa imekuwa yani anafanya vizuri sana kwa watoto mpaka mtu huwezi amini kama Zari the Boss Lady ana mambo mengi. Unaweza kusema analeaga tu watoto, lakini ni mwanamke mwenye mambo mengi sana, anajishughulisha huku na kule, lakini pia hasahau ya kwamba ana watoto. Kwa hilo hapo yeye hajasahau, analea watoto wake vizuri sana, akihakikisha kwamba wanakuwa vizuri. Sasa kitu ambacho aliweza kukifanya katika Tiffa, aliweza kujirekodi ama kuchukua kivideo kwa sababu mtoto wake alimfurahisha. Tunajua kabisa Zari akuwepo kule South Africa na akaweza kurudi siku ya jana kule South Africa kutoka Marekani. Alivyoweza kurudi akawa amewamiss sana watoto wake pamoja na kimbayo wake, kwa akawa amestick home anawaangalia. Lakini ilivyofika muda fulani hivi wa kupumzika bana, mtoto wake akawa anakuja ili amsomee mama kitabu, naelewa eh. Wakawa wanaongea pale, mtoto kwanza, hiyo ngeli si ya mchezo mchezo, mtoto ana ngeli nzuri sana iliyonyooka, iliyokaa mkao. Alafu pia ukiangalia design fulani hivi tena kwa upande mwingine, tukizungumzia jinsi ambavyo sasa hivi mwanadada Dada Zari the Boss Lady alivyoahidi ya kwamba watoto wake bana atawakuza vizuri sana, hakikisha kwamba wanafanya vizuri na atamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumuongezea umri mrefu ili kile ambacho anapigana watoto wake waje kuwa basi kitimie akiwa bado anawaona, unaelewa eh? Kwa akaona kama ya mimi ninakuza bana, nafanya kitu kizuri. Kwa yule mtoto akawa design fulani anamwambia mama, mimi nataka nikusomee bana kitabu kabla hujaenda kulala ili uweze kulala. Kwa akawa anamsomea kitabu cha story kulala. Hii inaonyesha ya kwamba hata Zari lazima alikuwa anafanya hivyo kwa watoto wake. Wakiwa wamechoka huwa anawatuliza alafu anawasomea vitabu. Ndio maana hata watoto vile vile wanakuwa wanavutiwa na wanatamani sana kufanya kile ambacho mama yao alikuwa anawafanyia walipokuwa pia na wao ni wadogo, na pale ambapo walikuwa wamechoka inakuwa kama style fulani hivi, mama na yeye, mama sana, mimi nataka nikufanyie hivyo, umechoka mama yangu, na mimi pia vile vile nataka nihakikishe kabisa ya kwamba ninakusomea hii story ili na wewe uendelee kuenjoy na upate usingizi. Kwa akaona ni vizuri sana kumsupport mama yake, amsomee story ili apate usingizi. Unaona eh? Kwa hiyo mafans wakafunguka wengi sana, akasema yeah, that is my girl. Kila mtu anamkubali, kila mtu anampenda sana na kusema hivi, yani ingekuwa ni ubongo mtoto angekuwa tayari ashakimbizwa na fimbo anampigia mama kelele. Lakini kwa sababu Zari the Boss Lady anaelewa thamani ya mtoto na anaelewa kwamba mtoto pia anajifunza, anavyozidi kusoma kitabu kile bana, anazidi kujifunza vitu vingi sana, na baadhi ya mafans wakafunguka na kuzungumzia mambo mengi sana na kusema kwamba Zari ni kati ya mwanamke ambaye anatakiwa kuigwa kwa vile ambavyo analelea watoto, ukiachilia mbali ya kwamba ni mwanamke pia mwenye mambo mengi, shughuli zake nyingi, lakini shughuli za faida, sio shughuli ambazo sio za faida. Yeye akalii tu kutembea tembea bila mafanikio, no. Anazunguka na anahakikisha kwamba tu yoyote ambayo yeye anaifanya ama project yoyote ambayo anaendelea kuifuatilia na kuifanya, basi inamletea mafanikio makubwa ambayo yatamsaidia yeye na watoto wake kwa siku zijazo za usoni. Pia vile vile watu kawazidi kufunguka jamani. Tunafahamu kabisa Diamondplatnum pia anatakiwa kweli ndio kuwatazama wale watoto kwa namna moja ama nyingine, lakini ameishia tu kununua mikufu ya thamani na vitu vingine vya thamani, lakini anasahau ya kwamba pia ana watoto ambao anatakiwa kuwanunulia vitu kama hivyo. Hiyo hapo isiwe kesi, kwa sababu hata Zari the Boss Lady pia na yeye aliweza kununua pia mikufu hiyo hapo, lakini kwa design fulani Diamond anazingua. Angetakiwa na yeye pia vile vile kutenga time jamani, kuwanunulia hata vitoto vizawadi, kwa sababu Zari the Boss Lady aliweza kufika nyumbani Sauzi, aliweza kutuma kiklipu akiwa amejirekodi, Tiffah akiweza kumpokea vile vizawadi, unaona eh, alafu akawa anamshukuru mami, thank you na vitu vingine kama vile. Kwa alivyotoka yeye Marekani hakufika nchini kwake ama nyumbani kwake bure, hapana. Alivyofika kule South Africa bana, hakikisha kabisa amewabebea watoto japo kidogo, ili na wao waweze kuridhika. Lakini Diamondplatnum yeye anakuwa kama style fulani hivi, kazi yake mikufu tu, lakini abebee watoto chochote, hata anunulie tu, hata kama amenyimwa kuwaona basi awatunzie, kwani kuna vitu vingine vinafaa kutunza. Unaweza kutunza hata kidaftari, kwani si atatumia tu, na mambo mengine kama yale pale ambayo atamfurahisha mtoto. Alafu vile vile zaidi akizidi kusifika sana Zari the Boss Lady kwa jinsi ambavyo sasa hivi anazidi kujituma na kuhakikisha kabisa watoto wale wana furaha 24 hours na kuzidi ku make headline zaidi kuhakikisha ya kwamba yeye bana kile ambacho anatimiza ni watoto wake wakue kwa upendo kabisa, na akiachilia mbali masuala ya kuzidi kuwakumbusha watoto wake baba yao. Yani yeye ameamua kupotezea kwa sababu alisema kabisa hatoruhusu tena watoto wake wajue story yoyote ambayo inazidi kuendelea na Diamondplatnum. Ndio maana aliumizwa sana na kitendo ambacho aliyewahi kuwa mpenzi wake, tunamzungumzia mzazi mwenza Diamondplatnum, aliweza kuanika yale mambo hadharani ya kwamba mama yake bwana si mstaarabu na mambo mengine kama yale, akafunga kabisa na kuomba kwamba hivyo vitu vistop viishe, kwa sababu yeye anachohitaji sasa hivi anahitaji watoto wale wakue vizuri, wasikae wakiwazawaza vitu ambavyo havina maana katika akili yao. Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi inazidi kumake headline sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukiniita ania na unakuwa umesound mzuka, alafu pia unakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kudrop comment yako kuhusiana na hii story nilokusogezea juu ya malezi ambayo Zari the Boss Lady anazidi kuwapatia watoto wake. Wewe unaona amefanya vizuri au amezingua? Mimi naona kafanya vizuri kwa sababu kila mzazi anatakiwa amlee mtoto kwenye njia ambayo anajua kabisa ya kwamba kesho na kesho kutwa ataweza kuishi sehemu yoyote na watu wote, na ndicho kitu ambacho Zari the Boss Lady ana build katika maisha na mwenendo ambao anahitaji mtoto wake aje kuwa. Unaelewa? Unajua ukipanda siku zote mahindi bana, usitegemee kuvuna marage, lakini ukipanda mahindi tegemea mahindi hayo hayo, kwa sababu ndicho ulichokipanda. Kwa hiyo kitu ambacho Zari the Boss Lady anakipanda kwa mtoto wake Tiffah ni kitu kizuri sana.
Usafi Tiffa anamfundisha, alafu vile vile pia kupika mapishi nini huwa anamfundisha. Sasa hivi imeingia kwenye story kumsomea kabla mamake hajalala, naye pia anamburudisha kwa kumsomea kitabu cha story. Hii pia inaendelea kukuza elimu ya mtoto, anaendelea kujua ngeli vizuri, kusoma vizuri na vocabulary mbalimbali. Shout out sana kwake yeye Zari the Boss Lady. Kama umefurahishwa pia na kitendo hichi hapa, gonga like, alafu pia comment chochote umshukuru na kumpongeza pia mwanadada Zari the Boss Lady kwa kuwa mama bora kwa watoto wale ambao walikuwa wanahitaji bado malezi ama kuwa karibu na baba zao, lakini katika makosa ambayo tumeumbiwa si binadamu imekuwa haiwezekani tena, ndio ishakuwa hivyo. Ukidrop comment yako utakuwa umetisha kinoma noma. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia. Mimi sina la ziada, tomorrow is the day. Nimekwambia hii ni weekend tunaanza kuikimbiza kivyo hivyo. Ndio tumeanza sasa kwenda kuianza weekend yetu. Nikwambie tu enjoy your day, enjoy weekend yako isiyo ya kuboa, bali iwe ni weekend fulani hivi ya kuburudisha sana sana, ukiendelea kutouch na Bongo na kutokusahau kabisa kufanya subscribe ya channel yetu, kushare link na wana ambao unajua unahitaji wapate mastori kama haya hapa, na pia kutana na notification wa kwanza kabisa kuhabarika na sisi. Bye bye.